Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna rekodi mpya imeonekana kuandikwa katika upande wa Konde Gang Afrika Mashariki. Nazungumzia nchi zipatikanazo Afrika Mashariki. Ngoma ya kwake Harmonize pamoja na Abby Chams imeweza kufanya vizuri kwa upande wa Afrika Mashariki, ambapo inaelezwa kwamba ngoma ya Me Too imeweza kuingia top katika nyimbo zote ambazo zinafanya vizuri upande wa Afrika Mashariki. Sasa Harmonize akaandika East African Love for Me to Abigail Chams and Harmonize. Alafu akaandika number 1 Me Too top 100 song, yani zile nyimbo bora 100 zipatikanazo Tanzania, ambapo na ngoma hii kwanza ukiangalia ndio inafanya vizuri. Kwanza ukiangalia katika upande wa YouTube Harmonize pamoja na Abigail Chams wameweza kuingia namba 1, ambapo Harmonize aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba wale wenye mapenzi wa Afrika Mashariki, ambapo nyimbo ya Me Too imeweza kuwa number 1 song, ambapo wanasema kwamba katika upande wa YouTube Me Too Abigail Chams Top 100 Songs Tanzania, nyimbo bora 100 za Tanzania. Ndio nyimbo ambayo ni kali kuliko zote na huwezi kutaja performance walizo kuonyesha humo ndani. Ikumbuke ni kwamba Abigail Chams anaonekana kama upcoming artist, lakini pia ameweza kuwa katika mikono salama ya Harmonize na anaonekana kuwa na chemistry ambayo kiukweli wanaonekana kuelewana sana. Sasa anaweza kusema kwamba hili linamfanya Abigail Chams kuwa ni mmoja wa wasanii wanaoanza mwaka vizuri, kwa sababu ndo kwanza ameanza, lakini pia matarajio yake yanaonekana kuvuka mipaka, kwa sababu tunaona sio Tanzania tu mpaka nchi nyingine, au sio? Nyimbo hii inaonekana kufanya vizuri. Kwa unaweza kusema kwamba kwa upande wa Abby Chams hii inaweza kumpa faida kubwa sana kuweza kumtengenezea connection na wasanii tofauti tofauti, kwa sababu kama anaonekana ni msanii ambaye ana upepo, basi inaweza kumfanya kufanya kazi hata na BN Soul kutokea pale nchini Kenya. Nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kufanya kazi na Abby Chams pia inamfanya pia kuweza kumuongezea CV kimataifa, na ile ndoto ya kuweza kuchukua Grammy inaweza kuwa nyepesi zaidi, kwa sababu unajua wazungu wanaangalia kwanza katika ukanda wa Afrika ulipo Afrika Mashariki wanafanyaje. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa YouTube sasa hivi ukichukua simu yako ukiingia katika upande wa YouTube, sio maneno yangu bali namba zinaongea. Yani namba zinaongea, na tangu nyimbo hii iweze kutoka inaonekana kabisa kufanya vizuri. Sasa ukiingia katika upande wa trending hapa Tanzania, licha kuwa ni namba 1 katika nyimbo 100 bora, katika upande wa trending katika upande wa YouTube, tunaona ngoma hii ikishika namba 1 kwenye upande wa music. Hii inaashiria kabisa kwamba wawili hawa hawajibahatisha. Nyimbo hii imetoka siku 13 zilizopita, yani ikifika kesho itakuwa ni wiki 2, imeweza kushika namba 1 on trending. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika upande wa music Harmonize pamoja na Abby Chams wanafanya vizuri, ikiwa ni jumla ya viewers 1,700,000. Hii inaweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Harmonize ameweza kumpaisha binti huyu, na nyimbo hii ni wanashare wote, yani licha imeweza kupakia katika akaunti ya Abby Chams, lakini inaonekana kuwa na maajabu makubwa sana. Lakini licha ya hivyo ni kwamba Abby Chams huyu ndio alionekana katika video ya furaha. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.